Bwana, leo tumekutana na GB64, moja ya mashabiki wa Simba Sports Club. Bwana, kwanza mambo vipi?
Bwana, fresh kabisa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanakwenda, kwa nini asiende bwana? Mambo yanaenda kama Mungu alivyopanga.
Tumemaliza mwaka sasa 2023 na kwenda 2024. Kitu gani katika mwaka huu ambacho Simba Sports Club kama shabiki wake kimekufurahisha na pengine vingine vya kuhuzunisha?
Vilivyonifurahisha ni vingi na kilichonihuzunisha ni kimoja tu, mtu tano nani mtani kutufunga goli 5.
Naam. Naam.
Yaani ile swala ndo limenikera katika msimu huu.
Limekuhuzunisha kweli kweli.
Limenihuzunisha, lakini kilichonifurahisha ni vingi sana.
Naam, tupe kimoja.
Kucheza na klabu namba 1 barani Afrika na kuweka ushindani mkubwa, wanatutoa kwa kanuni.
Ahali. Naam.
Sawa, yani tunatoka nao 2-2 hapa kwenye African Football League, tunaenda tunatoa sare ndani ya uwanja wa Cairo kwa mara ya kwanza. Yaani Simba kuingia kwenye rekodi ya miongoni mwa timu mbili barani Afrika ambazo zimeenda kupata sare na National Al Ahly ndani ya Cairo Stadium. Wa kwanza wakiwepo Mamelodi walipata sare ya 2-2 msimu wa mwaka jana, na mwaka huu ni Simba Sports Club wameenda kupata sare pale. Kwa hiyo ni timu mbili tu ndio zilizoweza kupata sare pale ndani ya Cairo. Ukiongeza timu ya tatu ni AS Vita, sawa, misimu kama mitatu nyuma walipata sare, lakini ni uwanja wa Alexandria ya 2-2 na National Al Ahly. Kwa hiyo ni timu tatu tu barani Afrika ndio zimeweza kupata sare na National Al Ahly ndani ya ardhi ya Egypt. Kwa hiyo hichi mimi kimenifurahisha. Kingine kilichonifurahisha swala la Simba kucheza kwa ushindani mkubwa na Wydad Casablanca. Sawa, na Wydad Casablanca katika robo finali, sawa, ya msimu uliokwisha. Hapa tuliwafunga 1-0 na kule wakatufunga 1-0, tukaenda kwenye matuta, sababu ilikuwa ndani ya msimu wa mwaka huu. Na msimu tena wa mwaka huu, msimu mpya, tumeenda kwao, tumecheza nao. Sawa, wametufunga goli moja, lakini moja lenyewe lilikuwa kwa tabu vile vile, ni la kiushindani. Umeelewa? Wakaja hapa tukawatia 2-0. Kwa mara ya kwanza Simba kuifunga timu ambayo inashika nafasi ya pili barani Afrika. Unaenda unamfunga goli 2-0. Wydad haijawahi kutokea hicho kitu, kufungwa na mtu ambaye yuko nje ya kumi bora. Ndio kwanza Simba ameifunga Wydad Casablanca 2-0 tukiwa hapa ndani ya uwanja wa Ardhi ya Benjamin Mkapa.
Tunaweza tukasema kwamba mwaka 2023 Simba Sports Club imepiga hatua kubwa kabisa kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika.
Tumepiga hatua kwa sababu kwanza ndio mwaka wa mafanikio wa Simba kuwa ni miongoni mwa timu 8 ambazo zitacheza mashindano ya African Football League. Hilo la kwanza, ile ni hatua kubwa. Wengi wameitafuta hii bahati kama unavyofahamu kwa upande wa East Africa. Sawa, Simba ndo alikuwa kama nani? Alikuwa mwakilishi. Sawa, yani unapozungumzia nchi za East Africa karibuni 16. Lakini Simba ndo alikuwa ni miongoni mwa timu ambayo alikuwa mwakilishi na ndio mwakilishi ambaye East na Central ametoka kwa heshima. Yani ametoka kwa national kwa kanuni kutoka katika mashindano ya African Football League. Na vile vile mashabiki wa Simba kupata tuzo ya mashabiki bora barani Afrika. Sawa, Kwa hiyo unaona kabisa moja kwa moja kwa msimu huu Simba yani tuna mafanikio makubwa especially kwa upande wa mashabiki vile vile. Kwa hiyo ndio maana nasema huu ni mwaka wa mafanikio. Ukija kwenye klabu bingwa mpaka sasa hivi tuna 80% ya kufuzu kwenda robo finali. Sawa, Na kulingana na mwalimu tuliokuwa naye inawezekana mwaka unaofuata unaweza ukawa mwaka wa mafanikio kwa Simba kuvunja rekodi yake ya nusu finali. Simba atafikia target yake ya kwenda nusu finali na hatimaye kwenda finali na hata kwenda kuligombania ile kombe kwa msimu wa mwaka unaofuata, yani wa 24. Ni mwaka wetu.
Maana mwaka huu unatamatika, lakini pia tumeona orodha ya vilabu vinavyoweza kufuzu kwenda FIFA Club World Cup 2025. Simba mpo pale nafasi ya 20, mpo nafasi ya 7 pale. Unaiona nafasi ya Simba kushiriki michuano hii ya FIFA Club World Cup 2025?
Unajua kama ni mfuatiliaji wa mpira first of all, sawa, Ukifuatilia fuatilia yale mashindano ya African Football League. Kwa nini Simba amekuwepo pale alafu kuna timu kama kina Raja Casablanca wako juu walizidi renki Simba. Kuna kina Belouizdad walizidi Simba, kuna kina Berkane walizidi Simba, Zamalek ya Misri walizidi Simba. Why Simba? Kwa nini Simba ndo awe mwakilishi? Umeelewa eh? Kwa hiyo hapa utakuja kugundua kwamba Simba ni timu fulani ambayo ina mvuto kwa upande wa CAF na FIFA vile vile. Simba ni timu ambayo ina mashabiki kwanza wanaopenda mpira. Simba ina followers wengi katika mitandao ya kijamii. Umeelewa eh? Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba Simba, CAF wanapo include Simba katika mashindano yao au FIFA wanapo include Simba katika mashindano yao, kwa moja kwa moja yale mashindano yanakuwa na mvuto Na ndio maana Simba imejumuishwa katika mashindano yale. Kwa sababu wakati wanapanga mashindano ya African Football League Simba iko nafasi ya 14. Lakini kuna kanuni ziliwekwa. Sawa nje ya renki, lakini kuna kanuni ziliwekwa ambayo Simba ikaja ikafanya nini? Ikaingia. Kuna masuala ya zono yaliwekwa, nchi moja sawa, nchi moja kutoa timu moja sawa, katika kila mwakilishi katika nini, katika zono sawa, ilikaja ikawekwa, ndo Simba ikaja ikawa nini, ikawa included. Kwa hiyo unaona moja kwa moja CAF walikuwa wanahitaji Simba. Kwa sababu unapozungumzia timu yenye followers wengi katika mtandao wa Instagram, Simba ndo namba 1 sasa hivi. Kama sio namba 1, namba 2. National na Simba ndo wanachuana mara kwa mara. Ukienda kwenye YouTube Simba ana watu wengi ambao wanaifuatilia nini? Wanaifuatilia Simba. Kwa hiyo hata CAF wakiposti kitu chao huwa mara nyingi sawa wanapata watu wengi sana, lakini kupitia nini? Simba. Wakiposti kitu cha Simba huwa followers wanakuwa wengi sana. Kwa hiyo ndio maana unakuta hawa wadhamini wanaodhamini, kwa sababu ya mashindano yana wadhamini, kuna watu wanaodhamini. Kwa hiyo hawa wadhamini hao wanahitaji marriage. Sasa marriage wataitoa wapi kama mashabiki mnakuwa mwende kusupport timu? Kwa hiyo hapa ndo unakuta Simba inakuwa ni timu yenye mvuto. Na hii imemvutia hata rais wa FIFA. Rais wa FIFA alivyokuja hapa Mr. Florentino, sawa, aliona kabisa kwamba Simba ni timu ya aina gani, na hata ile mashindano waliforce aje kufanyika, aje kufunguliwa wapi? Tanzania. Ule ufunguzi umewavutia. Simba ndio timu pekee ambayo kwa bara la Afrika kwa sasa linaweza likajaza uwanja wao wenyewe kwenye mechi yao pasipochangia mshabiki wa aina yoyote. Yaani Simba ndio timu pekee, tofauti na timu zingine mpaka wakutane timu mbili, timu hii na timu hii. Wewe mwenyewe umeona shahidi, Simba na National Rally uwanja ni full house. Lakini Yanga na National Rally nini kilichotokea? Uwanja ulikuwa mweupe. Yanga na Medeama, angalia, kiingilio bure, lakini uwanja ulishindikana kufanya hata nusu, ulishindikana kupatikana. Kwa hiyo moja kwa moja Simba unaona kabisa, pamoja morali ya timu ilikuwa iko chini kutokana tulifungwa na mtani, timu ikawa imepoteana, lakini bado stili mashabiki wa Simba bado wanaendelea kuisupport timu yao. Kwa hiyo hichi ndio kinaivutia FIFA sawa, katika hii FIFA World Cup. Yaani wataforce, watafanya wanavyofanya, lakini Simba lazima iwe miongoni mwa timu ambazo zinaenda kutoa nini, uwakilishi wa Afrika.
Bana, kibongobongo watu wanaidharau Simba, lakini ukienda nje Simba ni kubwa kweli kweli. Hili ni kweli?
Even Nu, kama utafuatilia koti za Nu, yule mchambuzi wa michezo Ghana, anakuambia ukitaka kujua ukubwa wa Simba, yani go back to nini, out of Tanzania. Yani nenda nje ya Tanzania ndo utajua ukubwa wa Simba upoje. Simba ni timu moja kubwa sana. Yanga ameenda kucheza na Medeama Ghana, lakini mazungumzo yote yalikuwa watu wanahitaji Simba. Ukienda Egypt Simba, yani hakuna timu nchi ambayo hawaijui Simba, na hakuna timu kubwa ambayo ina hamu ya kukutana na Simba kutokana na historia alizojiwekea Simba. Simba ameshamtoa Santos mwaka 1996. Umeelewa? Akiwa bingwa mtetezi wa klabu bingwa. Santos anaenda kutolewa na nani? Na Simba. Na ufalme wake ukapotea hapo hapo. Simba 2003 anaenda kumtoa nani? Zamalek ya Misri. Zamalek kipindi kile yeye ndio mfalme wa kombe la nini? La klabu bingwa. Alikuwa amechukua mara 5, Al Ahly mara 2. Yeye ndo alikuwa nini, bingwa wa kihistoria. Lakini anakutana na Simba, Zamalek inatoka kucheza kwenye klabu bingwa ya dunia. Finali na Juventus. Juventus ya moto. Umeelewa? Juventus ya moto. Zamalek anakuja anakutana na Simba. Kipindi hicho Simba mchezaji wa nje alikuwa ni nani? Ramazani Waso, Mburundi yule. Lakini waliobakia wote ni wachezaji wa ndani, kina Pawaso, kina Christopher Alexi. Umeelewa? Ndio wachezaji ambao waliofanya nini? Walioitoa Zamalek. Zamalek anakuja hapa anakufa 1-0, tunaenda kule ndani ya Misri tunafungwa 1-0, tunaenda kwenye matuta, Kaseja anadaka penalti 2. Kwa hiyo ina maana Simba ishajitengenezea historia kubwa. Simba imetengeneza historia ambazo hazijawahi kuwekwa tangu kafu ianzishwe. Mfano mwaka 73 74 Simba ameshaweka historia na Mufulira Wanderers. Simba anafungwa hapa 4-0. Anakwenda Zambia anapindua matokeo, anashinda goli ngapi? Anashinda goli 5-0.
Naam.
Umeelewa?
5-0.
Anashinda 5-0. Kwa hiyo Simba ndio timu pekee iliyofanya comeback. Sawa, ugenini ya goli nyingi. Ndio Simba pekee, haijawahi kutokea mpaka leo hii. Duniani hakuna timu yote iliyowahi kufanya hicho kitendo.
Naam.
Simba ndio timu pekee iliyomtoa golikipa ambaye alodaka penalti 2 ndani ya dakika 90. Aishi Manula. Mechi na Berkane kwenye shirikisho. Mechi na ASEC Mimosas. ASEC wanapata penalti 2 zote wanafanya nini? Manula anadaka ndani ya dakika 90. Sio umeelewa? Ndani ngazi ya vilabu. Sio umeelewa?
Ukija kwenye ngazi ya timu ya taifa ni golikipa wa Misri. Yule mgeni aliompokea Lishenawe alivyoumia kwenye AFCON, alidaka penalti mbili ndani ya dakika 90. Kwa hiyo unaona Simba ameweka historia kubwa. Simba ndio timu pekee iliyoweka historia. Yaani tangu kafu ianzishwe kwenye 10 bora. Yaani ndani ya timu zilizokuwa kwenye 10 bora kufungwa goli 7-0 Uloya nafasi ya 6 anakutana na Simba msimu wa mwaka jana anafungwa goli 7-0. Ndio Simba. Kwa hiyo Simba amefanya mambo makubwa sana. Umeelewa? Simba ndio timu pekee ambayo iliweka historia tangu aanze kufuzu makundi misimu mitano mfululizo. Simba hajawahi kufeli kwenda robo finali.
Kwa maana hiyo kwamba GB 68 tunasema kwamba msimu huu ikitokea, ingawa hatuombei Simba kashindwa kwenda hatua ya robo finali, itakuwa ni aibu kubwa kwa wana Simba.
Yaani itakuwa ni aibu kubwa na haitokei. Kwa sababu tuna uhakika sisi tushaenda robo tayari. Hatujawahi kufeli. Na hata hiyo 2003 mwaka mmoja tu ndo tulifeli. Lakini tulifeli tulishika nafasi ya tatu, tofauti ya goli moja tu. Umeelewa eh? Tofauti ya goli hili. Umeelewa? Na Simba ndio timu pekee ambaye ana matumizi mazuri ya uwanja wake wa nyumbani. Katika mechi zote 12 alizocheza kwenye uwanja wa nyumbani tangu aanze kufuzu makundi, Simba amepoteza mechi moja tu. Kapoteza mechi moja na nani? Na Raja Casablanca msimu wa mwaka jana. Na ile sio kama ilifungwa Simba, ulifungwa uongozi wa Simba kwa sababu ulitoka kwenye uchaguzi ukashindwa kujiorganize. Ndio pale Simba ikafanya nini? Ikapoteza ile mechi.
GB 68 tunaweza tukasema kwamba ufalme wa Simba barani Afrika lakini pia Tanzania unaanza kushuka kutokana na matokeo ambayo ameyapata hivi karibuni ambayo si ya kuridhisha.
Simba ufalme hujashuka, ufalme unazidi kukua. Kwa sababu Simba miaka yote hajawahi kumfunga mtu aliyekuwa pote namba moja goli zaidi ya mbili. Lakini mwaka huu tumemfunga. Simba hatujawahi kucheza na klabu namba moja tukaenda kupata sare nyumbani kwake. Lakini mwaka huu tumeshika, tumefanya hivyo. Tumetoa sare hapa 2-2, tumeenda nyumbani kwake National Rally, tumetoa sare ya 1-1.
Lakini pia
Umeelewa? Mpaka upande wa pili wakasema National mbovu, National unga, wachambuzi wetu wa mchongo wakasema National unga kwa sababu Simba amepata sare mbili na klabu namba moja barani Afrika. Kwa hiyo Simba, kwa sababu wao wanavyodai Simba ni mbovu. Kwa hiyo na National, kwa sababu Simba amepata sare mbili katolewa kwa kanuni, Simba ni mbovu. Lakini mwisho wa siku yule National alikutana na Yanga hapo ambaye yeye anajiita bora, si anajiita bora yeye. Kutokana na takwimu zao hizi za hii mitandao nani ya